Habari mpenzi mfuatiliaji wa PESACO Tanzania, karibu sana tukupatie elimu juu ya matumizi salama ya mtandao. Kama unavyojua, jukumu letu kama PESACO ni kuhakikisha kwamba tunakupatia elimu ya mtandao ili uweze kutumia mtandao katika hali ambayo itazingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi, lakini zaidi maadili ya nchi, kwa sababu kama PESACO tunaamini watu wanapaswa kuhiarika kufuata sheria bila shuruti. Sasa ili uweze kuhiarika, kuwa na uhiari wa kufuata sheria, basi unapaswa kupata elimu. Tutekeleze sheria sio kwa sababu nchi imetunga au bunge limetunga sheria, hapana, ni kwa sababu jamii yetu inahitaji jambo hili. Kwa hiyo tutekeleze sheria kwa sababu tunayaona madhara yake, na hiyo ndio kazi kubwa ya PESACO. Na leo nataka tuzungumzie juu ya maudhui yanayokatazwa mtandaoni. Hasa tutamulika kanuni za TCRA za mwaka 2020 ambazo zinajaribu kulinda maadili ya Mtanzania kwa kuweka kipengele ambacho kina maudhui yaliyokatazwa. Kuna maudhui, kuna aina ya content tunaita ambayo hatupaswi kujishughulisha nayo mtandaoni, aidha kwa kuposti, kusambaza au kuyatazama maudhui ya namna hii, kwa sababu yanaharibu maadili yetu. Na leo katika aina hii ya maudhui ambayo yanakatazwa mtandaoni, nataka tutazame moja kwa moja kipengele kidogo ambacho kinazungumzia kuhusu tunasema sexual related offenses au makosa ambayo yanadili sana au yanazungumzia zaidi mambo ya ngono. Na katika video hii kama unavyoona hapa, kwanza tunatazama prohibited content, aina ya maudhui ambayo yamekatazwa. Tunatakiwa tujue ni maudhui gani ambayo hatupaswi kujishughulisha nayo mtandaoni. Lakini katika hii prohibited content, katika maudhui yaliyokatazwa katika video hii, nataka tutazame kitu kimoja tunakiita child pornography, pornografia ya watoto, na kwa namna gani imekatazwa, na tutatazama ni adhabu gani ya mtu ambaye anajihusisha na ambaye amejihusisha na mambo haya. Lakini vile vile tuna explicit sex, lakini vile vile tuna nudity. Kwa hiyo tuna pornografia ya watoto, tuna vitendo vya ngono vya wazi ndo tunaita explicit sex, lakini vile vile tuna picha au tuseme uchi, picha za uchi. Kwa namna gani tunakatazwa, sheria inatukataza kujihusisha na maudhui ya namna hii, na inatoa adhabu gani, au kuna tunaita what are the legal implications kisheria, mtu ambaye anajihusisha anaweza yakamkumba mambo gani. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, tutatazama mambo haya matatu na tunatakiwa tuanze kujifunza child pornography ni nini. Pornografia ya watoto tunasema ni maudhui yoyote yanayohusisha picha za watoto katika vitendo vya ngono au pozi. Kwa hiyo watoto, picha zozote ambazo zinaweza, picha ambazo ni za mnato na mjongeo, maana yake nasema picha hizi za kawaida na video ambazo zinaweza kumuonyesha mtoto watoto katika vitendo vya ngono au pozi la ngono, ni picha ambazo zimekatazwa. Hii inajumuisha picha, video na picha za kidijitali. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, kwa hiyo picha yoyote au pozi la mtoto ambaye linaonyesha lina ishara ya ngono ni kitu ambacho kimekatazwa na hatutakiwi tukajihusisha. Ukitazama sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka namba 14 ya mwaka 2015, kifungu namba 13 kinazungumzia kuhusu child pornography na kinakataza kabisa kuhusu child pornography na kinaweka adhabu kali sana kwa watu ambao wanajihusisha na kusambaza hizi pornografia za watoto, ikiwemo fine. Tutakuja kuona adhabu ambazo zinapatikana chini ya sheria, lakini hapa narejelea zaidi kanuni za TCRA zilizotolewa mwaka 2020, gazeti namba 538, na gazeti hili, kanuni hizi zimetengenezwa chini ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, tunaita the Electronic and Postal Communication Act ya mwaka 2010. Na sheria hizi, actually regulation hizi au kanuni hizi, kanuni namba 6 inakataza kuhusu maudhui ambayo inaweka maudhui ambayo yanakatazwa mtandaoni, tunaita prohibited content. Lakini third schedule, nyongeza ya kwanza ya kanuni hii, nyongeza ya tatu actually ya kanuni hizi, Inachambua. Tuna aina 10, tutakuja kuchambua hatua kwa hatua. Leo tumeanza na aina ya kwanza ya maudhui ambayo yanakatazwa na tumegusa kipande kidogo katika haya maeneo matatu. Kwa hiyo tumeita ya kwanza ni child pornography, lakini ya pili ni vitendo vya ngono vya wazi vinakatazwa kuonyeshwa mtandaoni katika namna yoyote ile. Kwa hiyo vitendo vya ngono vya wazi, na hii tunasema hii inajumuisha maudhui yanayoonyesha waziwazi ngono kama vile wanasema kupiga punyeto au shughuli nyingine za ngono. Kwa hiyo vitendo vya ngono vya wazi, maudhui yoyote kama ni picha au ni video ambayo yanaonyesha vitendo vya ngono vya wazi ni kinyume na sheria sisi kuyasambaza. Lakini vile vile picha za uchi tunasema. Kwa hiyo tunasema ingawa si picha zote za uchi kwamba zinakatazwa, zile ambazo asili yake ni ngono zinakusudiwa kuhamasisha hisia za ngono zimepigwa marufuku, isipokuwa zikiidhinishwa na chombo. Tutakuja kuona Film Board, bodi ya filamu inaweza baadhi ya content kwa lengo la elimu inaweza ikathibitisha. Kwa hiyo picha za uchi ambazo ndo hizi tunaziita nudity, vile vile vitendo vya ngono vya wazi explicit sex content na child pornography ni vitu ambavyo vimekatazwa chini ya sheria. Chini ya sheria tuna sheria tatu hapa zinavyozunguka, zote zinagusa, actually zinaweza zikafika hata nne. Tuna sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015, tuna sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, lakini vile vile tunaangalia kanuni zilizotengenezwa na TCRA. Sasa what are the legal implication kwa mtu ambaye anajihusisha na namna hii, aina hii tatu za makosa haya? Kwanza, haya makosa yanahusisha mtu ambaye anatengeneza, actually anasambaza au kusababisha, kusaidia katika kusambaza picha zozote au content, maudhui yoyote ya namna hii. What are the legal implication? Mtu huyu kisheria anakuwa katika position gani? Tunasema kuna vitu vitatu mtu anapaswa kuzingatia actually ambavyo vinaweza vikatokea. Ya kwanza inaweza ikahusisha faini. Kwa mfano kama inawezekana ni chombo cha habari, tunajua TCRA inahusika katika kuregulate, kusimamia hawa watu wa vyombo vya habari. Kwa kama ni chombo cha habari kinaweza au ni taasisi inaweza ikapigwa faini kubwa chini ya regulations hizi na sheria nyingine. Lakini vile vile kwa mfano child pornography ikienda ikiunganishwa na Cybercrime Act na sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015, mtu huyu anaweza akapigwa kifungo kisichopungua, actually faini isiyopungua milioni 50 kwa kujihusisha tu na child pornography. Kwa hiyo milioni 50, lakini au mara tatu zaidi ya kile kitu ambacho amekipata. Kwa hiyo inawezekana ni mtu labda ni alikuwa anazitumia hizi picha katika hela, kwa hiyo ukizalisha milioni 100 utatakiwa ulipe mara tatu zaidi. Lakini vile vile hiyo ni implication ya kwanza. Kwa kama ni chombo cha habari kinaweza ikapigwa faini milioni 5, milioni 10 na kuendelea. Lakini vile vile kama pia ni mtu ukawa convicted unaweza ukapigwa faini ya milioni 50 kwa mujibu wa sheria ya makosa ya kimtandao. Lakini vile vile tuna implication ya pili ambayo tunasema ni imprisonment. Mtu huyu anaweza akajikuta yuko anaingia jela, yani unaweza ukajikuta matatani, unaingia jela, na hii itakuwa ni mbaya sana, ni mbaya sana kwako. Sasa tukitazama kifungu namba 13 cha sheria ya makosa ya kimtandao, mtu yoyote akijihusisha na nani namna hii, makosa ya namna hii, kwanza anaweza akaingia katika kosa la unyanyasaji wa kimtandao, amemnyanyasa mtoto, lakini vile vile anaweza akajikuta anapigwa kifungo. Lakini vile vile tutazame implication ya tatu. Mtu huyu anajiingiza doa katika maisha yake kwa sababu anakuwa na criminal record. Kama tunavyojua, unaweza ukatenda kosa ukipelekwa mahakamani wanaangalia historia yako. Sasa assume leo ni mtu ameshtakiwa kwa kubaka, labda ni bahati mbaya au labda hata kama umesingiziwa, lakini wakikutazama nyuma wanaona ulikuwa na historia ya kusambaza picha za namna hizi, picha za zinazoonyesha maudhui ya ngono ya wazi, picha za watoto, picha za uchi. Lazima mahakama haiwezi ikakusamehe kirahisi, kwa sababu wewe unajulikana, you are very likely kwamba ulifanya hilo kosa. Kwa hiyo huenda ushahidi usihusianishi, yani unaonekana ushahidi ulikuwa haujitoshelezi moja kwa moja, mahakama haijaridhika moja kwa moja, lakini ikitazama criminal record, ikitazama historia yako ya kiuhalifu inaweza ikajikuta inakuhukumu kwa sababu umeongezea ushahidi. Kwa hiyo Hayo ndiyo ambayo nilitaka tutazame leo. Tazame leo kifungo kipindi kisichopungua miaka 7. Yes, au vyote kwa pamoja. Kwa nilikuwa natazama 20 kifungo kwa kipindi, okay. Nilikuwa natazama imprisonment inaweza ikahusisha miaka mingapi? Inaweza isipungue miaka 7. Kwa hiyo ni miaka 7 plus kwa mujibu wa kifungu namba 14 cha sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015. Naitwa Mfaume Hassan. Na karibu sana katika channel hii ya PESACO Tanzania. Tuendelee kujifunza namna ya utekelezaji, elimu ya utekelezaji wa sheria. Sisi ni shirika la elimu ya utekelezaji wa sheria. Tukutane katika somo lijalo.